Lililofunuliwa kwa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Naomba utupe sote neema kukusikia na kukuelewa na kuona utakayotuona unapotusemesha na kutuweka huru na kutuinua na kutubariki na kutupigania na kututendea mema. Maana Yesu umesema tutaijua kweli na kweli itatuweka huru, tena huru kweli kweli. Na ukamwambia Baba, tutakase kwa hiyo kweli, usi utusaidie katika jina lako Bwana Yesu. Mungu, nitumie kama kinywa chako na kama sauti yako kuyanena yaliyo yako katika jina la Yesu. Amen. Basi chukua Biblia, daftari na kalamu. Nakufundisha somo la leo na kufundisha somo jipya. Sema somo jipya. Rudia tena. Yaani kwa unyonge huo. Somo jipya. Unapaswa ufurahi kwamba kuna ufunuo mpya Mungu anaachilia leo. Hakuna somo jipya. Jifunze kuwa mtu ambaye uko makini kiroho wakati wote. Na kufundisha somo linasema kufunuliwa na kutoka kwenye kila kufunikwa na adui. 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 Hilo ndo somo nalofundisha na nimelianza leo kwa mara ya kwanza. Na Mungu atasaidia, tutatembea nalo kwa muda na utaona mkono wa Mungu katika maisha yako. Na Bwana anaenda kukufunua kila adui alikokufunika katika jina la Yesu ali hai. Sema Mungu anaenda kunifunua kutoka kila adui alikonifunika. Nami nitaonekana katika muonekano wenye utukufu wa Mungu, na kila eneo la maisha yangu litaonekana kwenye utukufu wa Mungu, na kila kitu changu kitaonekana katika hali ya utukufu wa Mungu katika jina la Yesu ali hai. Amen. Amen. Hilo ndio somo nalokufundisha. Amen. Kuna watu wengi wamefunikwa na adui kwa namna tofauti tofauti. Kuna watu wengi wamefunikwa na adui kwa namna tofauti tofauti. Na kufunikwa huko kumekuwa sababu ya mateso yao. Kuna watu wengi wamefunikwa na adui kwa namna tofauti tofauti, na kufunikwa huko kumekuwa sababu ya mateso yao. Amen. Haya sasa unisikilize. Bwana Yesu aliye hai asifiwe. Kufunikwa na adui si jambo la kimwili, ni jambo la kiroho. Ninazungumza kuhusu ulimwengu wa roho. Tunasikilizana? Na kinachofunikwa ni nafsi. Kuna watu nafsi zao zimefunikwa na nani? Na adui. Na nitainisha maeneo tofauti tofauti. Kuna watu hawaonekani wanavyotakiwa kuonekana. Mwambie jirani yako, kuna watu hawaonekani wanavyotakiwa kuonekana. Na kuna watu vitu vyao havionekani vinavyotakiwa kuonekana. Na kuna watu mambo yao hayaonekani yanavyotakiwa kuonekana kwa sababu adui amewafunika. Mungu anaenda kukutoa kwenye kufunikwa kwa namna yoyote ambayo adui amekufunika katika jina la Yesu ali hai. Andika namba 1. Kuna watu hawaonekani kwa namna itakayowapa kibali na fursa kwa sababu ya kufunikwa na adui. Kuna watu hawaonekani kwa namna itakayowapa kibali na fursa kwa sababu ya kufunikwa na adui. Tunasikilizana? Sasa nisikilize. Mungu wa milele asifiwe. Ukiona una kibali, ukiona unapata fursa, maana yake Mungu amekusaidia uonekane. Kuna watu hawaonekani wala kibali chao hakipo kwa sababu adui amefunika. Mtu yeyote ambaye amefunikwa na adui katika ulimwengu wa roho, kibali chake anakosa fursa. Tunasikilizana? Lakini yule ambaye Mungu amemfunua kutoka alikofunikwa, kinachotokea ni kupata kibali na fursa. Ikiwa kuna jambo la fursa, yamkini wanaofanya ushindani ni watu 10, alafu katika hao 10 Kuna aliyefunikwa na hiyo tenda ni ya kwake, hataipata. Si kama unanielewa? Hata kama Mungu amemkusudia hiyo tenda, kitakachomzuia ni hali ya kufunikwa, kwa sababu haonekani anavyopaswa kuonekana. Wewe kuonekana Mungu anavyotaka uonekane kunasababisha kibali, panaleta fursa. Sijui kama unanielewa. Kuna watu unawaona hivi walivyo, mwangalie jirani yako, mwambie hivi ninavyokuona unaonekana au umefunikwa? Mwangalie vizuri, mwambie hivi ninavyokuona, hivi ninavyokuangalia unaonekana au umefunikwa? Mwambie kuonekana kwa macho haya na rohoni umefunikwa haikusaidii kwenye kufanikiwa kwako. Mwambie Mungu akikufunua mahali adui alipokufunika, utaonekana kwa namna ya kufanikiwa, maana utapata kibali, maana utapata fursa, maana utang'aa katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu unawaangalia lakini hawaonekani. Mwambie jirani yako, kuna watu unawaangalia lakini hawaonekani. Na kitakachotafsiri hawaonekani ni matokeo. Kitakachotafsiri hawaonekani ni nini? Matokeo. Aliyefunikwa asipoonekana atakosa matokeo ambayo yangepatikana endapo angeonekana. Niliwahi kusema hivi, wewe kutembea kilomita 10 kwa miguu haibadilishi maisha yako. Lakini wewe nafsi yako kupiga hatua moja tu katika ulimwengu wa roho inabadilisha maisha yako, maana ile hatua kiroho uliyopigwa uliopewa na Mungu ndio itakayosoma hatua za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika kuonekana kwako mwilini na hali ya kiroho huonekani haibadilishi maisha. Sijui kama unanielewa. Mungu wa milele asifiwe. Kuonekana kwako kwa jinsi hii ya mwili wakati nafsi yako imefunikwa na adui huonekani haisaidii maisha yako. Nafsi yako ikionekana katika ulimwengu wa roho kwamba haijafunikwa na adui, inaonekana, ndiposa fursa inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kibali hakibebwi na mwili, kibali kinabebwa na nafsi. Kwa hiyo kibali hakifunikwi mwilini, kibali kinafunikwa nafsini. Na kibali haking'arishwi mwilini, kibali kinang'arishwa nafsini. Kibali kinatakiwa king'ae juu ya nafsi yako. Kibali kiking'aa juu ya nafsi yako, ndiposa kwenye ulimwengu wa mwili utaishi katika hali yenye kibali. Tunasikilizana? Umenielewa? Kwa unahitaji kufunuliwa kila ulikofunikwa na adui kwa namna ya namna yoyote. Ukitoka kwenye hali zote za kufunuliwa ambazo adui amekufunika, Mungu akikufunua kuna matokeo yatazaliwa kwenye maisha yako. Sema amina. Kwa namba moja nilisema kuna watu hawaonekani kwa namna itakayowapa kibali na fursa kwa sababu ya kufunikwa na adui. Namba mbili, kuna watu nyota zao zimefunikwa na adui. Mwambie jirani yako, nyota yako iko vipi? Kuna watu nyota zao zimefunikwa na nani? Na adui. Muulize jirani yako, nyota yako inaonekana au imefunikwa? Eh? Eh? Kuna saa Mungu akikuonyesha kwenye ulimwengu wa roho, unaona nyota kwenye ulimwengu wa roho zinafunikwa na mawingu meusi. Maana yake ni Mungu anakuonyesha, angalia kitu adui anachofanya kufunika nyota za watu. Tunasikilizana? Na nyota ya mtu ikifunikwa ni ngumu kufanikiwa, kwa sababu hiyo imebeba maisha yako. Mwambie jirani yako, nyota yako imebeba maisha yako. Huwezi kutofautisha hatima yako na nyota yako. Mamajusi hawakuwa wamemwona Yesu kwanza, waliona nyota ya Yesu. Na kilichofanya wabebe zawadi ni nyota, kwamba ile nyota ina mali. Kilichofanya wakifika wamuinamie wamheshimu ni ile nyota. Sasa kama nyota imefunikwa kuna heshima utapata. Kama nyota imefunikwa kuna watu hautakaa nao, maana haitakung'arisha machoni pao. Kama nyota imefunikwa kuna mambo hautarithi, kwa sababu nyota yako imezuiliwa kuonekana, haiwezi kuleta. Nyota iliyofunikwa haiwezi kuleta watu wanaotakiwa kuja kwenye maisha yako. Nimesemaje? Hiyo ndo sauti ya mtu aliyeokoka au ni sauti ya mpagani? Rudia.
Nyota iliyofunikwa haiwezi kuleta matokeo yanayotakiwa kutokea ambayo Mungu amekusudia. Kwa hiyo kuna watu wengi kinachowatesa ni kufunikwa na adui. Mungu akutoe ulikofunikwa katika jina la Yesu aliye hai. Mungu aitoe nyota yako kwenye kufunikwa kwa namna zozote ambazo adui ameifunika katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hiyo ameni ni ya mtu ambaye anajua kile kinaendelea au ni mtu anayeshangaa? Haleluya. Toka nyumbani ingia kanisani, sio unakaa kanisani unawaza nyumbani. Eka kichwa yako hapa mbele za Mungu aliye hai, ulisikie neno la Bwana. Haleluya. Mungu wa milele asifiwe. Kuna wanafunzi wanafeli shuleni, si kwamba hawana akili, vichwa vimefunikwa. Adui amewafunika. Wako darasani wanafundishwa, lakini ni wakama wamebumbuaa, hawaelewi. Sio kwamba hawana akili, ni kwa sababu ya kufunikwa na adui alikowafunika. Wasipofunuliwa hawawezi kufanya vizuri. Kila mwanafunzi anayenisikia saa hii, Mungu na akufunue kichwa chako kilikofunikwa katika ulimwengu wa roho na adui kwa damu takatifu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, ili ukifundishwa viingie na uelewe. Sijui kama unanielewa. Kuna mtu mzima unaweza kumuelewesha mpaka ukafika mahali ukajiuliza, huyu mbona mtu mzima kichwa yake vipi? Kimefunikwa. Hujawahi kuona? Eh? Na wewe inawezekana mmoja wapo. Unamuelewesha mtu mpaka unajiuliza, huyu vipi? Mbona mtu mzito namna hii? Unaimba jambo moja kila siku, mwaka kwa mwaka, mpaka unajiuliza, jamani, mbona ana akili timamu sio abnormal? Shida iko wapi? Unaambiwa jambo, mtu ambaye anaelewa aambiwagi mara mbili. Akiambiwa jambo mara moja anageuka na kufanya alichoambiwa. Lakini unamwimbia mtu, unamrekebisha mtu, unamwelewesha mtu, mwezi mwingine unarudia, mwaka mwingine unarudia, mwaka mwingine unarudia, mpaka unajiuliza ana matatizo gani kwenye kichwa? Mwangalie jirani yako, mwambie unayo majibu? Mungu afunue hicho kichwa chako kila kilikofunikwa na adui kwa damu ya Yesu aliye hai. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Kuna watu mpaka waeleweshe. Yaani unataka kumpa maelekezo, unairisha kwanza, unaenda na mambo yako, unatafuta mtu mwingine wa kumuelekeza. Kwa nini? Kichwa iko sijui imefunikwaga wapi. Mwambie jirani yako sijui imefunikwaga wapi na adui. Ila Mungu anayeona huko sirini, basi afunue hicho kichwa huko kilikofunikwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Haleluya. Umeelewa? Namba 3. Kuna watu huduma zao zimefunikwa na adui. Kuna watu huduma zao zimefunikwa na adui. Ana huduma nzuri, lakini adui ameifunika ambapo haionekani ili kuleta matokeo. Sijui kama unanielewa. Kila kufunikwa na adui kuliko funika huduma yako, Mungu akapafunue kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna huduma zimefunikwa, zinapaswa kuwa na matokeo makubwa na kuvuna mavuno mengi sana, kiwango ambacho ikifunuliwa kuna watu wataulizana, hii huduma ilikuwa wapi siku zote tukateseka hivyo? Ilikuwa wapi wakati wote tukapigika hivyo? Ilikuwa wapi wakati wote haikutusaidia Mungu kupitia hii huduma tukauona mkono wa Bwana? Nini kilikuwa kimeifunika? Mungu akaifunue kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Kuna watu huduma zao zimefunikwa. Mungu afunue hiyo huduma katika jina la Yesu aliye hai. Na namba ngapi saa hii? Namba 4. Kuna watu, hicho nishasema, kuna watu vichwa vyao vimefunikwa na adui na kuondoa uwezo wao wa kufikiri. Kuna watu vichwa vyao vimefunikwa na adui na kuondoa uwezo wao wa kufikiri au uwezo wao wa kupokea jambo na uelewa wao. Kuna watu vichwa vyao vimefunikwa na adui na kuondolea uwezo wao wa kufikiri, uwezo wao wa kuelewa. Mungu afunue hivyo vichwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Haleluya.
Kuna watu biashara zao zimefunikwa na adui. Biashara iliyofunikwa na adui katika ulimwengu wa roho inazuilia wateja. Kufunikwa kwa biashara ya mtu yoyote inapofunikwa na adui kunaondoa wateja, hawaoni. Sijui kama unanielewa. Kuna siku moja nilikuwa mahali, basi tulipokuwa hapo mahali akawepo na rafiki yangu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Akaja binti yake, ni binti mrembo. Haleluya. Nikamwambia fulani we mrembo wake. Haleluya. Nikamwambia mrembo. Mama yake akasema tunamfunika kwa ulinzi wa damu ya Yesu. Na mimi nikamwambia nakuachilia ulinzi, lakini sio ufunikwe usionekane. Usipoonekana utaolewa. Nikamwambia tunakuachilia ulinzi wa damu ya Yesu tu uwe salama, lakini wakukuoa wakuone. Lakini Mungu anasema nafunika mtoto kwa damu ya Yesu watu wasimuone. Sasa ataolewa lini? Unakuwa tena wewe ndio umeenda tena kufunika. Haleluya. Amen. Umenielewa? Kuna mtu mwingine mmoja aliwahi nishuhudia, aliokoka akiwa form 3. Aliokoka akiwa form 3. Alipookoka akiwa form 3, moyo wake ulipenda kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu aliye hai. Akamwambia Mungu amzungushie ukuta wa moto wanaume wasimuone. Na Mungu hakukawia, akampiga ukuta wa kumtosha ili wasimuone. Ambie jirani yako, unaelewa? Akiwa na miaka 40 na kitu, akijiuliza nini kimetokea kwenye maisha yake, wakati ameishi miaka yake kwa uaminifu, tena amejitunza, ni mwanamwali, inakuwaje? Siku moja mtumishi mmoja wa Mungu akaonyeshwa, akamwambia, wewe hakuna wanaume wanaokuona, na kuona Mungu amenionyesha ukiwa form 3 kuna kitu ulimwomba Mungu akuzungushie wanaume wasikuone. Akakumbuka maombi aliyomuulilia Mungu. Yeye alijua kuzungushiwa ukuta wa moto wanaume wasimuone wasimsemeshe ni kutunza utakatifu. Wewe mwambie nipe kuchukia dhambi. Usipoonekana itakuwa hivi. Nikuulize, nguo ikiwa dukani inauliziwa na wateja wangapi? Hata wewe umeshaulizia bidhaa za watu ngapi dukani na hujanunua mpaka leo? Bidhaa ikiwa dukani inauliziwa bei na watu wengi, lakini mnunuzi atakuwa mmoja. Binti atasemeshwa na wanaume tofauti tofauti, lakini muoaji atakuwa mmoja. Hasa watoto wangu wanasema Mungu awazungushie ukuta wa moto, Mungu anaukata sawa sawa. Lengo la huo ukuta ni nini? Biblia inasema katika Zekaria 2:5, anasema atazungusha wigo wa moto kukuzunguka na atakuwa utukufu ndani yako. Maana yake atakulinda na mabaya. Sasa badala ya kuomba ukuta wa moto kuzunguke shetani asikupate, wewe umesema uzunguke na ukuta wa moto hata wanaume wasikuone. Sasa unaombaje uolewe wakati ukuta umekuzuia usionekane? Unefunikwa. Mwambie jirani yako, si mtu kafunikwa sasa. Na wazazi unasema Mungu mtoto namfunika kwa damu ya Yesu wanaume wasimuone. Sio wanaume, sema Mungu waovu wasimuone. Nani asimuone? Waovu wasimuone. Lakini unasema wanaume wasimuone, sasa ni wa kike. Halafu unakuja kusahau maisha yako kwamba ulimfunikaga mtoto wako. Mwambie jirani yako finally. Amesemaje? Kwa hiyo kuna pengine na wewe umefunikwa mwenyewe. Siku nyingine nimwambia mtu anafunika biashara kwa damu ya ulinzi wa damu ya Yesu. Nikamwambia, achilie ulinzi wa damu ya Yesu maadui asiharibu. Lakini sio ufunike kwa damu ya Yesu watu wasione. Wataingia. Ni ulinzi, adui asiharibu. Mungu naomba ulinde biashara kwa damu ya Yesu adui asiharibu. Hey, kwa hiyo wewe na uwezo kuja na kununua lakini wasiharibu. Mwambie jirani yako unaelewa? Anasemaje? Anaelewa? Mungu wa milele asifiwe. Kwa umeona changamoto zilivyo? Haleluya. Kuna mwingine adui ni mdomo wako na maombi yako. Si ni kweli? Umejifunika nayo mwenyewe na maukuta umejizungushia mwenyewe.
Yule mtu akaniambia kweli akiwa form 3 aliombaga maombi akijua ni usalama wake. Baada ya kuona akiwa binti wa form 3 vijana wanamsumbua. Kwa sababu kaokoka, akaona dawa ni kumwambia Mungu amzungushie ukuta wa moto wasimuone, na ukuta ukasimama mpaka miaka imeenda 40 na ngapi huko, au ukuta hujatokaga. Mpaka siku mtumishi mmoja wa Mungu kaonyeshwa, ndiye akamwambia, akaanza kuingia kwenye maombi. Mwambie jirani yako, Biblia inasema ukiomba lolote Mungu atakupa. Kwa hiyo hata na hilo ukiomba unaweza kupewa. Ndio maana Biblia inasema Paulo anasema nitaomba kwa roho na kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Haya, namba ngapi? 5. Namba 5. Kuna watu biashara zao zimefunikwa na adui. Hiyo nishasoma. Namba 6 sasa. Kuna watu nafsi zao zimefunikwa na adui. Kuna watu nafsi zao zimefunikwa na adui. Kufunikwa kwa nafsi katika ulimwengu wa roho sio jambo zuri. Adui kufunika nafsi katika ulimwengu wa roho ni jambo baya sana. Namba 7. Kuna watu, umeshaandika? Namba 7. Nishaeleza kuna watu huduma zao zimefunikwa na adui. Kuna watu uchumi wao umefunikwa na adui. Na kuna watu mema yao yamefunikwa na adui. Mema yako yaliyofunikwa na adui usiyaone. Ninaita damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho juu ya mema yako yaliyofunikwa na adui. Damu ya Yesu ishuke juu ya hali zote za kufunikwa. Damu ya Yesu iondoe hali zote za kufunikwa kwa mema yako katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Mema yako yapewe kuwa wazi machoni pako katika jina la Yesu. Yawe halisi katika maisha yako. Yalindwe na Mungu yasiharibiwe na adui asiweze kuyafunika tena katika jina la Yesu aliye hai. Kuna watu mema yao yamefunikwa na adui. Yaani hiyo kitu natakiwa ushughulikie kabisa, kwamba kila namna za kufunikwa kwa mema yangu adui alizofunika na amuru namna zote ziondoke, ziachilie mema yangu yawe dhahiri katika maisha yangu katika jina la Yesu. Haleluya. Mwambie jirani yako, inawezekana kupaswa kuwa ulivyo, ila uko hivyo kwa sababu mema yako yamefunikwa na adui, huyaoni. Mwambie yafunuliwe kwa damu ya Yesu, upeo kuyaona katika jina la Yesu, ili uyachukue mema yako katika jina la Yesu. Kuna watu mema yao yamefunikwa na adui, hawayaoni. Mungu amekukusudia mema, lakini huyaoni, unaona tu mabaya. Korobo shakarabasaya. Mungu akakutetee katika Jumapili ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Unanielewa? Kuna watu mema yao yamefunikwa na adui. Yaani yakifunuliwa sio watu wa mchezo, ni watu wakuu. Kuna watu mema yao adui ameyafunika. Mungu akiyafunua mema yao ni kama mti uliozaa matunda mengi sana, yaliyoiva sana, yenye kupendeza sana, yenye ladha njema sana. Ulize jirani yako, mema yako Mungu aliyokusudia hayajafunikwa na adui? Unayo? Unayaona au unaonaga mabaya tu? Anasemaje? Mungu akusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati fulani katika Israeli palitokea shida. Na ile shida ni mabaya yalifunika taswira ya Israeli, muonekano wao. Hamani aliinua habari mbaya ikawafunika nani? Wayahudi. Wakawa wanaona kufa tu. Lakini Mungu hajawakusudia kufa, Mungu anataka waishi. Lakini Hamani kawafunika kwa mabaya. Habari ya mauti imetangazwa kwa Wayahudi. Waraka umeandikwa, gharama imelipwa kwa Kuhakikisha Wayahudi wanauawa. Mbiu imetangazwa. Kwa hiyo habari iliyowafunika ni mbaya. Walikuwa wamefunikwa na giza la mauti, lakini Mungu aliwafunua kutoka kwenye kufunikwa na giza la mauti. Sema, ee Mungu uliye hai, naomba unitoe nilikofunikwa na giza la mauti kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Nuru ya uzima iliyo katika Kristo Yesu aliye hai iniangaze tangu sasa, na tumaini liwe moyoni mwangu kwamba kuna maisha tena katika ulimwengu huu, kwamba kufa bado, Mungu amenikirimia niishi katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Unaelewa? Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa? Sio maombi haya kuja kusukumwa kuomba, ni wewe mwenyewe ukubali kufunikwa na adui au kufunuliwa. Mungu akufunue, wewe ndio uamue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Kuna wakati fulani yaani unakuta mtu haoni njia ya mafanikio, ni kwa sababu adui amefunika njia za kufanikiwa kwako. Zilizofunikwa na adui zikafunguke katika jina la Yesu. Kila namna ya kufunikwa na adui kwenye njia za kufanikiwa kwako, na amuru kuondoke, kuachilie njia zako ziwe wazi za kufanikiwa kwako kwa damu ya Yesu. Mungu aliyefunua njia ya Israeli baada ya kuzunguka milima Seiri kwa muda mrefu, akamwonyesha kaskazi yake, ndiye Mungu ninayemhubiri. Afunue njia za kufanikiwa kwako, njia za kutoka hapo unakopitia, njia za kutoka mautini zina Mungu aliye hai. Bwana akufunulie njia zako zilizofunikwa na adui kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Sijui kama unanielewa. Yaani waliteseka, wakazunguka mlima ya Seiri muda mrefu, hawaoni njia, wako pale pale. Maisha yako hayasongi mbele kwa sababu njia za kufanikiwa kwako adui amezifunika. Huoni upenyo wa jambo lolote kwa sababu milango ya mafanikio yako adui ameifunika. Koroboshakarabashanta. Damu ya Yesu ikafunue njia za kufanikiwa kwako. Damu ya Yesu ikafunue milango ya kufanikiwa kwako. Kila namna kufunikwa ikaondoke kwa damu ya Yesu aliye hai. Unakaa unawaza mbali badala ya kuwaza kanisani, unakaa unawaza. Wewe Mungu anasema na wewe saa hii majibu yapo huko unakowaza. Mwambie jirani yako, unapowaza nje ya kile Mungu anasema, majibu hayapo huko. Ni shetani anakutoa. Sikia kile Mungu anasema kwa neno lake. Huko ndo majibu yalipo katika neno la Mungu. Maana amesema amelituma neno lake ili akutoe kwenye maangamizo yako yote. Akuponye kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Kwa kuna watu njia za kufanikiwa kwao hazionekani. Anatafuta upenyo haoni. Mwingine anatafuta kwenda shule haoni mlango, haoni njia. Anafikiri ni ada imekosekana. Sio ada imekosekana, njia imefunikwa. Njia ikifunuliwa, ada inapatikana. Sijui kama unanielewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu anaishi hanaoni mema, anatafuta kazi, hapati kazi, hana hata biashara yote, hana chochote, lakini ni muhitaji kila siku, anahitaji kula, kunywa, kuvaa. Mungu hajakusudia hayo. Kuna siri kule katika ulimwengu wa roho. Nafsi yako kama imenyimwa kuona, hauwezi kupata upenyo. Kuna watu hali ya kufanikiwa kwao imefunikwa, mema yao yamefunikwa. Mungu akifunua hivyo vifuniko vya adui, hali zote za kufunikwa zikiondoka, unashangaa umepata upenyo huo, unashangaa umepata mwelekeo huo, unashangaa mlango wa kazi umepatikana. Sio kwamba ukuwepo, ulikuwa umefunikwa. Unashangaa njia ya kupata mtaji imepatikana. Mwambie jirani yako, unaelewa? Kuna watu karama na vipawa Mungu alivyowapa vimefunikwa, havionekani. Kipawa kilichofunikwa ni sawa na asiye na kipawa, maana hakileti faida yoyote. Kuna watu vipawa vimefanyaje? Na kuna watu karama zimefanyaje? Zimefunikwa. Mwangalie jirani yako, mwambie kipawa chako adui hajakifunika.
Karama adui hajafunika? Unaona matokeo ya kipawa? Au hata hujui una kipawa gani? Kuna watu hata hawajui vipawa vyao. Hakuna mtu hajapewa kipawa na Mungu. Kipawa ni mtaji wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Mungu anatupa si Biblia inasema mtapokea karama na vipawa vya Roho Mtakatifu. Eh? Si ni ndio? Haya, nikuulize mteule wa Mwokozi, kipawa chako ni kipi? Kipawa chako ni kipi? Eh? Karama yako ni ipi? Mwambie jirani yako, kama imefunikwa na adui hata wewe mwenyewe huijui. Biblia inasema kipawa kila kigeukapo hufanikiwa. Kila kipawa kinapogeuka mtu anafanyaje? Anafanikiwa. Sasa cha kwako ndugu yangu kimefunikwa au kinaonekana? Kuna watu ukiangalia utasema ana kipawa fulani, na kuna watu kimefunikwa hata kijagusa maisha yao, wakati kinatakiwa kibadilishe maisha yao. Maana kila kigeukapo hufanikiwa, si ni ndio? Lakini mwingine hata hajui kipawa chake. Muulize jirani yako, na wewe kipawa chako? Amesemaje? Hajui eh? Sikiliza nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi sikuwa mtumishi wa Mungu kwa sababu nimekuwa mtu mzima. Mimi nimezaliwa na utumishi. Sijui kama unanielewa. Kila mwenye wito wa Mungu amezaliwa na huo wito. Shida tulikuwa tumefunikwa. Tulipookoka Yesu akatufunua. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Neno la Mungu linasema atafunua mito ya maji jangwani. Ataifunua kutoka wapi? Sema kwenye kufunikwa. Mwambie tena. Eh? Mwambie jirani yako, inawezekana Mungu amekupa mema mazuri sana, lakini kiwango yamefunikwa rafiki yangu. Mwambie tena, kiwango yamefunikwa rafiki yangu. Unakuwa jangwani. Mungu akafunue kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Mungu akafanyaje? Akafunue ili utoke kwenye hilo jangwa katika jina la Yesu aliye hai. Adui amekufunikia wapi? Amefunika zile chemichemi za kustawisha maisha yako. Unajua kuna wakati walifukia vile visima vya Ibrahimu, wakavifunika, maji hayaonekani, juu ni udongo, wakati ni maji yako chini. Tena si ya mchezo, mengi ya kutosha kulisha wanyama na kulima, lakini wanaweza kukaa jangwani juu ya maji. Mwambie jirani yako, kuna watu wanaweza kukaa jangwani juu ya maji. Hebu nikuulize swali la uchokozi. Swali la nini? Swali la nini? La uchokozi. Hivi mahali panapochimbwa madini ya gharama, hapajaishi maskini juu ya hiyo ardhi? Wao ndo wachimbaji wa hayo madini? Eh? Nani ndo mchimbaji wa hayo madini? Mgeni. Kwa nini wao hawakuchimba? Hawajawahi kufunuliwa, yaani yalifichwa machoni pao. Sijui kama unanielewa. Unakuta nyumba ya tembe, mtu amejenga nyumba ya nini? Ya tembe juu ya dhahabu. Amejenga nyumba ya tembe juu ya rubi. Amejenga nyumba ya nyasi juu ya tanzanite. Anachunga mifugo na zizi la ng'ombe limejengwa juu ya rubi, juu ya dhahabu, juu ya tanzanite. Hivi nikuulize, hizo shida zinazompata huyo mtu mpaka anakosa hela kununua paracetamol, akiumwa anakufa kwa kukosa hata matibabu, anashindwa kupeleka watoto shule. Wewe unafikiri ni nini kimekaa hapo? Sema kiroho. Sema tena kiroho. Kimefunika wasione mema yao. Na wamekaa juu ya mema. Lakini anakuja mgeni mmoja, ametoka pengine tu huko, anafika hapo, Mungu amemfunulia mema yake. Mungu amemfunulia nini? Mema yake. Si Mungu anasema nitakufunulia hazina za gizani na mali za siri zilizofichika. Mungu anafunua. Haleluya. Unashangaa mahali watu walikaa wameishi kwa shida, Na wameweka nyumba ya nyasi wakiishi hapo. Ehehe, wanatembea wamepekua pekua wakiwa hapo, wamevaa nguo zimechanika wakiwa hapo, wameshindwa kusomesha watoto wakiwa hapo. Anakuja mtu anamwambia niuzie hiyo ardhi, ananunua. Alafu yule mtu anaenda sehemu nyingine pale, huyo mtu mgeni amefunuliwa mema yake, anachimba tanzanite, anachimba ruby, anachimba dhahabu. Mwambie jirani yako, rafiki yangu, Mungu akufunulie mema yako yaliyofunikwa na adui. Unashangaa mahali watu wanakaa wanasubiri mvua ya masika tu. Wanasubiri nini? Mvua ya masika tu. Wakilima wakikosa mvua isiponyesha kutosha, wanapata njaa, wanasaidiwa, wanalalamika maisha njaa, wanasaidiwa. Lakini Mungu anamfunulia mtu mmoja mema yake. Huyo mtu anaenda eneo hilo ambalo wanasubiri mvua ya masika, na isiponyesha kutosha wanalia njaa na kusaidiwa. Huyo mtu aliyefunuliwa mema ya Mungu kwenye maisha yake anaenda pale kwa sababu ndo mema yake yaliko. Ananunua shamba, anachimba maji, analima misimu yote, anakula pale ambapo watu walikauka njaa. Korobo shakarabashanta. Mungu afunue mema yako yaliyofunikwa na adui kwa damu ya Yesu aliye hai. Mwambie jirani yako, unaelewa? Kwani nikuulize swali, hujaenda mahali watu wanaenda kununua bidhaa duka mbali? Hujaenda? Hawajai kuona hiyo fursa hapo kwamba waweke duka, lakini mtu mwingine anakuja mgeni anaweka duka hapo. Kila mtu anaita kwa fulani, kwa fulani, kwa Mangi, kwa Mangi. Nyie siku zote mlikuwa wapi msiweke hapo duka? Kwa Mangi, kwa Mangi. Huyo kafunuliwa mema yake. Wao adui alifunika mema yao, hawakuona hiyo fursa. Mangi kapita akaona fursa. Mungu akafunua fursa, yuko hapa Mangi, akaweka duka. Mwenyeji hajaliona, hajaona fursa. Mwambie jirani yako, na wewe sijui kama unaelewa eti. Kuna mahali mtu anaweza akasema, mimi aisee huku porini siwezi, huku mbali hivi. Yaani mtu anaenda mahali anasema huku ni mbali, ni porini. Ni kwa sababu hujafunuliwa mema. Adui kafunika usiyaone. Kuna mtu hapo porini anasema, oh haleluya, rabo shakarabayanda, hili ndio pori la kuja kuwekeza. Korobo shakarabashanta, anapaona karibu, wewe unaona mbali. Ghafla unaenda msimu mwingine unakuta mtu mwingine katoka mbali katajirikia hapo. Wewe ulisema mbali, mbali kichwa chako. Mwangalie jirani yako, mwambie rafiki yangu, acha mchezo na mambo ya rohoni. Mtu akifunikwa asione mema yake. Yakifunikwa anapita mahali haoni gari ya mshahara, alafu anatafuta mshahara. Sijui kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unaelewa? Wewe hujaonaga hayo maisha kwa staili hiyo? Mtu anatoka mbali, anaenda anakata pori, anakata pori, anakata pori, anachanja pori. Mtu mwingine anasema, yaani kuna mtu ukienda naye anakuambia, aisee, mimi siwezi ya mateso, huku mbali hivyo. Mimi siwezi, huku porini hivyo. Porini maisha yako huko hujapewa kuyaona. Mwambie jirani yako, maisha yapo huko hujapewa tu kuyaona. Sio kama unanielewa. Haleluya. Sikia nikwambie. Wakati Mungu anamtoa Israeli utumwani. Wapi? Sema utumwani. Alivuka bahari ya Shamu. Alivuka nini? Alivuka bahari ya Shamu. Alipovuka bahari ya Shamu akasonga mbele. Kule mbele akakutana na mitende 70 na visima 12 vya maji. Alikutana na nini? Rudia kwa sauti. Mitende 70 na visima vingapi? 12 vya maji. Unajua Mungu atakuwa aliwafunika wa Misri wasione. Wangeona si wangefanya kijiji hapo na makao yao. Walifichwa. Mungu alifunika.
Hadi wakati ulioamriwa awafunulie watu wake kwamba hapo watakaa kambi. Visima 12, kabila 12 za Israeli zipate mahali pa kunywesha visima vyao, visima vya kunywesha mifugo yao, na kila kabila lipate kisima chake, na tende wale. Unanielewa? Haleluya, haleluya. Unanielewa? Wewe hujajiuliza, hawa wengine wangejua angekuwa hawajaenda kuishi hapo. Na hataji kwenda kuishi mahali pana maji. Visima 12, mwamulize jirani yako, unaachaje kwenda kuishi? Amesemaje? Unaacha kwenda kuishi? Eh? Hamna. Walinyimwa kuona. Mwambie jirani yako, mema yako yaliyofunikwa na adui ili usiyaone, muombe Mungu akufunulie. Na yale ambayo Mungu ameamuru majira yake, lakini hujayaona, hujayatambua, muombe na yeye akufunulie. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna watu wala hawajajua. Mwambie jirani yako, we, kuna mema Mungu amekuandalia. Kuna mema Mungu amekuandalia. Yaani kuna mazingira mimi niliwahi kupita. Nikawa naenda. Sehemu moja kwa Karatu kwenda Mang'ola. Sehemu moja yapi? Sema Karatu kwenda Mang'ola. Haleluya. Basi nikawa napita. Kwenye kupita nikashangaa. Ninaambiwa huko mbele kuna kilimo cha mavitunguu, watu wanamwagilia, wanalima nyanya. Lakini kila nikipita najiuliza, mbona sioni? Mbona sioni? Sikuona. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiuliza, je, huko mbele kuna hicho ninachotegemea kukiona? Halafu kuna kokoto kokoto, vimawe mawe, vimawe mawe. Nikajiuliza, sijui, ngoja tuone. Kupafika, hey, nafsi ikasema macho imelisha kitu kizuri. Macho yakalisha nafsi yangu kuona kijani. Maji yanapita kama mfereji. Nikamuuliza maji yanatoka wapi? Akaniambia mtu kachimba kisima hapo. Nikamwambia maji mengi namna hii. Akasema eh. Nikaenda pengine watu wanamwaga, akasema ha. Naangalia vitunguu, naangalia nyanya, naangalia matikiti, pa kijani. Unaambiwa palikuwa jangwa. Sasa wale wenyeji waliouza ile eneo, si waliuza bei rahisi rahisi? Eh? Bei ya nyanya masera, si ndio eh? Ile masera. Bei ya ovyo kabisa. Kumbe kuna mtu Mungu kamfunulia mema yake. Wewe ningekupeleka kabla hapajaendelezwa na watu hawajachimba maji wakapata, unafikiri ungenunua hata eka kwa 10,000? Ungemwambia nikatafute nini hapa jangwani? Panalimwaga nini hapa? Si ungekimbia? Ungesema hapa? Ni kwa sababu yamefunikwa, hayajafunuliwa upewe kuyaona. Yeye aliyepewa kuyaona alisema hapa ndiko maisha yangu yalipo. Akanunua, kachimba maji, wakaendelea kuuzauza. Kadri watu wanaona, pakaanza kupanda bei. Kama mtu alinunua heka 100,000 na sasa mtu anakodisha heka 500,000. Mwangalie jirani yako, mwambie kama heka iliuzwa mpaka 100,000, alafu sasa heka inakodishwa 500,000, sio kwa mwaka, kwa msimu mmoja. Yule aliyeuza hapo anajisikiaje kule kwenye hiyo vitunguu, panalimwa vitunguu? Anatamani arudi lakini hawezi. Kilichomtesa ni kufunikwa kwa mema, hakupewa kuyaona. Na kilichopabadilisha ni kufunuliwa kwa mema kwa wale ambao Mungu ameweka mema yao hapo. Mungu akafunua apewe kuyaona. Mwambie jirani yako, Mungu asiache ukawa kipofu juu ya mema yako. Na mema yako yasifunikwe. Ngoja nikwambie, kuna mchezo fulani. Watoto msiende kucheza, ila tunafundisha. Haleluya. Haleluya. Kuna mchezo fulani. Huo mchezo kwa mfano, haleluya. Kapu kubwa. Kapu kubwa.
Alafu na ule mchezo unaitwa kombolela. Unaitwa kombolela wa watoto, unaujua? Ule wa kujificha na kumtafuta mtoto mwingine, si ni ndio? Sasa jiulize, kapu kubwa, alafu mtoto kakimbia, kombolela, kaingia kajifunika kwenye ile kapu. Mwambie jirani yako, huyu anayemtafuta atamtafuta kiasi gani? Atamsikia tu anapopita hapo pembeni. Twin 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 akimtafuta. Twin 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 akimtafuta. Twin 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 akimtafuta. Mwisho akichoka atamwita, fulani uko wapi? Alafu atajifunua huko kwa siri, akimbia aseme kombolela. Si ni ndio? Haleluya. Sasa mema yako inawezekana yamefunikwa kama kombolela. Unapita hapo huyaoni. Unapita hapo huyaoni. Unapita hapo huyaoni. Yenyewe anakusikia unapokanyaga tung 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 kitafuta. Tung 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 kitafuta. Tung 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 kitafuta. Kumbe yako hapo. Cha kufanya ni kumwambia Mungu, funua mema yangu yaliyofunikwa na adui. Ondoa kila namna ya kufunikwa kuliko funika mema yangu nipewe kuyaona. Ila kikapu kiondolewa, si yule mtoto anaonekana kama anacheza na wenzake na yule mwingine anafurahia kumpata, si ndio? Lakini asipojua yuko hapo chini ya kikapu. We angalia jirani yako, mwambie unaelewa. Mungu wa milele asifiwe. Tufungue Biblia zetu. Hebu fungua Isaya 30:20 hadi 22. Isaya 30 mstari wa 20 mpaka 22. Umepata? Anasema, na ingawa Bwana anasema, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena. Walimu wako hawatafichwa tena. Ila macho yako, sorry, ila macho yako yatawaona walimu wako. Sijui kama unaona, anasema walimu wako hawatafichwa tena. Kwa kifupi walikuwa wamefanywaje? Wamefichwa. Sijui kama unanielewa. Anasema walimu wako hawatafichwa tena. Kwa hiyo kama anasema hawatafichwa tena, maana yake walikuwa wamefichwa. Hawezi kusema hawatafichwa tena kama walikuwa hawajafichwa. Neno tena maana yake kuna jambo lilishawahi kutokea, si ndio? Maana yake kuna wakati walifichwa, unanielewa? Nasema walimu wako hawatafichwa tena, macho yako yatawaona walimu wako, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia hii ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Nanyi mtatia najisi kifuniko cha sanamu zenu. Anasemaje? Nanyi mtakitia najisi kifuniko cha sanamu zenu za fedha zilizochongwa na mwamba na mabamba ya sanamu zenu za dhahabu zilizoyeyushwa utazitupilia mbali kama kitu kilicho najisi. Utasema hayatoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema walimu wako hawatafichwa tena. Na kwa kuto kufichwa kwa walimu wako panasababisha uwaone, si ni ndio? Na kuwaona utasikia wakikusemesha na wakikwambia ondoa kifuniko. Mwambie jirani yako, mwalimu wangu hajafichwa. Si unaona ninakufundisha? Sijui kama unanielewa. Sasa kuna watu walimu wao wamefichwa. Unafanya biashara, nani alipaswa kukushauri na kukuelekeza ili katika jambo hilo ufanikiwe? Huyo mwalimu wako unaye au macho yako yamefichwa? Mungu wa milele asifiwe. Ina maana kuna wakati walimu wao walifichwa. Tunasikilizana eh? Sasa Mungu alipotaka kuwasaidia akasema walimu wako hawatafichwa tena. Maana yake Mungu anawaondolea walimu kwenye kufichwa. Wewe unafikiria walimu walikuwa wanashuka mbinguni au wanatoka nje ya Israeli? Eh? Eh? Walikuwa wanashushwa kutoka mbinguni? Walikuwa wanatoka nje ya Israeli? Walikuwepo duniani ndani ya Israeli, lakini hawakupewa kuwaona.
Mungu wa milele asifiwe. Anasema walimu wako hawatafichwa tena. Na anasema utakiondoa hicho kifuniko cha sanamu zenu. Utasema toka hapa. Na wewe ukakiambie kila kufunikwa kilichokufunika, kila namna za kufunikwa zitoke kwa jina la Yesu. Sema utaziambia toka. Si ni ndio? Kwa unatakiwa useme kila namna ya kufunikwa adui aliyonifunika nayo, na amuru itoke iniachilie kwa jina la Yesu. Kwenye kichwa, kwenye nyota yangu, kwenye kibali changu, kwenye uchumi wangu, kwenye utumishi wangu, kwenye huduma yangu, kwenye karama yangu, kwenye kipawa changu, toka namna zote za kufunikwa adui ulizonifunika nazo kwa damu ya Yesu. Si amesema utaiambia toka? Amen. Hiki kipindi kitakuwa kilikuwa kigumu sana katika Israeli kama walimu wamefichwa. Mwambie jirani yako, kama walimu wamefichwa, watu wote walikuwa wajinga. Kwa wakati huo watu wote walikuwa nani? Nani anaondoa ujinga? Mwalimu. Nani anaondoaga ujinga? Mwalimu ndiye anaondoa ujinga kwenye vichwa vya watu. Haleluya. Na ujinga usipoondoka maisha huyapati. Ndiposa akasema katika Mithali 9:6, enyi wajinga acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Kwa kuna maisha utayapata ujinga ukiondoka. Mwambie jirani yako, rafiki yangu. Si unaona mimi nafundisha mwingine anasoma Biblia. Yaani bado amefunikwa tu. Kutoboza kwako. Yaani nishasema ukisikia tunasoma Biblia, tukiweka nukta, ishia hapo, sikiliza mafundisho. Mafunuo ndo yatakusaidia. Kama unataka kwenda kuendelea kusoma, weka alama, ukifika nyumbani endelea kusoma. Biblia yako sio ya mchungaji useme anaondoka nayo. Maana kichwa yako ifunguke. Mungu wa milele asifiwe. Unanielewa mteule wa Mwokozi? Kama walimu wao waliwahi kufichwa katika Israeli, hicho kipindi wajinga walikuwa tele. Wajinga walikuwa tele. Wengi, wengi, kila mtu anapotea. Maana sasa kama kibao kimeandika hii njia ya kwenda Sakina, hii njia ya kwenda Njiro, hii njia ya kwenda mjini, hii njia ya kwenda Philips, hujui kusoma hicho kibao. Si utaenda Njiro badala ya Sakina? Si ni ndio? Si utaenda Philips badala ya mjini? Si utateseka sana, utazunguruka kupoteza muda mwingi kwenye maisha kutafuta mafanikio katika njia isiyo sahihi. Kuyatafuta mema katika njia isiyo sahihi. Kuna watu wanapapasa, labda nijaribishe hiki nitafanikiwa, labda nijaribishe hiki. Wewe mwalimu wako hajafichwa, Mungu akusaidie, akufunulie, upewe kuona mema yako, njia sahihi kupasayo kuyafikia mema Mungu aliyokuwekea mbele yako. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Kwa walimu wao walikuwa miongoni mwao. Sijui kama wananielewa. Mwangalie jirani yako. Mwambie kwa mfano sasa wewe ni mwalimu wangu. Alafu sasa umefichwa sijajua. Na sijamuomba Mungu afunue walimu wangu ambao adui amewafunika nisiwatambue. Mwambie mbona nitazurura alafu wewe ndio mwalimu wa kunielekeza. Mwambie bora niombe mtu wa Mungu. Mungu afunue walimu wangu. Inawezekana na wewe ni mwalimu wangu. Sijui kama unanielewa. Kuna watu kinachowatesa hawajapata mwalimu wao. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Hawa watu walikuwa miongoni mwao walimu wao. Lakini kwa sababu wamefichwa, Israeli hajui nani amwelekeze. Anatafuta njia au maelekezo ambayo hayajui, hayaelewi, hajui afanye nini, lakini mwenye kujua yupo. Na hajajua yupo. Ameishi kwenye kipindi kigumu sana. Lakini walimu wake walipofunuliwa, akapewa kuwajua walimu wake na Mungu akasema hawatafichwa tena. Maana yake asiyoyajua atayajua, njia ya kuiendea ataijua, afanye nini atajua, ni jinsi gani afanikiwe atajua, jinsi gani atoke kwenye matatizo atajua, kwa sababu mwalimu wake kafunuliwa. Mungu wa milele asifiwe. Sema sasa kuna wale ambao tena wao ndio wamefunikwa. Yaani hata Mungu akifunua walimu wao wamefunikwa, wamekuwa wajuaji. Yaani hawezi kujua kwamba hapa napaswa kufundishika. Anaona tu mimi mtu mzima. Sikiliza, umri sio maisha rafiki yangu. Nimesemaje? Unaweza kuwa na miaka mingi kama ya Nuhu lakini maisha hamna. Kwa hiyo usiache kufundishika Kwa kusema we ni mkubwa sana, mkubwa ukamzidi Mungu. Sasa Mungu anaweka walimu. Kuna mambo Mungu anataka tuelekezeke duniani, hata katika vitu unavyovifanya. Kuna mahali kukwama kwako ni kwa sababu hujapata kukuelekeza, lakini mwalimu wako yupo akukuelekeza, hajakosekana, ila hujamwomba Mungu awafunue walimu wako. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna watu madaraja yao yamefichwa, adui ameyafunika. Ukimjua huyu mtu ni daraja langu la kuvuka, utanyenyekea hata kama ni mkorofi. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Unaelewa? Mungu alimuweka Farao, sijui kama unanielewa, kuwa daraja wakati ule Mungu anataka kumficha Yesu kule Misri. Sijui kama unanielewa. Si ndio utawala wa Kifarao, si ndio? Lakini utawala wa Kiherode umekuwa mbaya. Tunasikilizana. Lakini pia Mungu alimweka Esther kama daraja kwa kipindi kile cha Haman ili Israeli avuke kutoka kwenye bonde la uvuli wa mauti. Sijui kama unanielewa. Ili Israeli avuke kutoka kwenye bonde la uvuli wa mauti. Maana kuna wakati walipita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Hamani akawafunika na habari ya mauti, habari mbaya mbaya. Kila anayewaona anaona tu hawakufa, hawakujua wataishi. Lakini Mungu akamwandaa Esther kuwa daraja la kuvuka kutoka kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ndiposa Mordekai akamwambia Esther, nani ajuae kama Mungu akukuleta kwenye ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Maana yake Mordekai alipewa kuona daraja. Sasa kuna mahali utoki kwa sababu adui amefunika madaraja yako, huvuki. Upewe kuvuka katika jina la Yesu. Mungu ayafunue madaraja ya kuvuka kwako yaliyofunikwa na adui, ukaondolewa kuyaona. Sasa Mungu ayafunue kwa damu ya Yesu, upewe kuyaona ili upite hapa uvuke katika jina la Yesu. Esther alikuwa daraja lao, lingefichwa wangekufa, wasingevuka. Kuna mahali Mungu amekuwekea watu kama madaraja. Mwambie jirani yako, ukipewa kujua daraja lako utanyenyekea. Unajua huku duniani tabia ni kila mtu ana tabia tofauti tofauti. Sijui kama unanielewa. Lakini ukigundua hili ni daraja utanyenyekea. Kwa nini? Sasa utatokaje kwenye bonde la uvuli wa mauti? Utatokaje kwenye matatizo? Lakini kwa sababu hujui, umeararua madaraja, umealaani madaraja, umeyatemea mate madaraja, umeyatukana madaraja, umeyadharau madaraja, na umebaki ng'ambo hiyo tu, uvuki ng'ambo ya pili kwa sababu umekosana na madaraja, hukuyatambua ni madaraja yako. Ngoja nikuulize, miongoni mwetu nani kwenye maisha yake alishawahi kuwa na jambo akafikiria jambo lake kulifanya, akasema fulani atanisaidia, ngoja nikamuone, na ukajua kabisa fulani ndiye atakayenisaidia, na ukaenda ukaongea naye na akafanikisha hilo jambo? Wangapi walishapata? Okay, umenielewa. Nini kilikushuhudia nafsini mwako kwamba fulani ili jambo atanisaidia? Ni nini? Nafsi ilipewa kujua hili ni daraja. Tunasikilizana? Na nafsi ikakubali kuchukua hatua ya kuliendea hilo daraja. Maana yake naenda kwenye daraja nikavuke. Ndiposa ukaenda kwa huyo mtu ukamshirikisha, naye akatumika kukuvusha. Ni kwa sababu nafsi ilipewa kuona, macho ya nafsi yako kule katika roho yalipewa kuona ni daraja. Dhamiri ikakwambia huyu mtu atakusaidia. Ukaenda na ukamshirikisha na akalibeba kwa mzigo. Kwa nini alibeba kwa mzigo? Kwa sababu amewekwa kuwa daraja wakati huo. Lakini sasa umekaa mahali huoni mashariki, huoni kusini, huoni kaskazini, huoni magharibi. Kwa nini? Kwa sababu adui amefunika. Mwambie Mungu afunue katika jina la Yesu aliye hai. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe, acha mzaa na mimi. Inawezekana mimi daraja lako au mimi mwalimu wako, vile tu sijafunuliwa ukanitambua. Mwambie tena, mwambie wewe, Inawezekana mimi daraja lako, lakini unanidharau na kunipuuzia kwa sababu hujapewa kuniona mimi ni daraja lako, usingenitenda mabaya. Mwambie inawezekana mimi ni mwalimu wako, lakini umenikanyaga kanyaga kwa sababu hujatambua mimi ni mwalimu wako. Ungetambua mimi ni mwalimu wako, ungenyenyekea. Maana kama nimewekwa na Mungu kuwa daraja kwako au kuwa mwalimu kwako, una namna ya kupita pengine zaidi ya juu hilo daraja. Mwambie wewe, jifunze kukaa na watu vizuri katika jina la Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Unaelewa? Unaelewa? Mwambie jirani yako. Anasemaje? Anasikiliza tu mahubiri. Mwambie sio mahubiri. Ni Mungu anasema na maisha yako kwa njia ya neno lake. Wangempuuzia Esther, wasingevuka bonde la uvuli wa mauti. Sijui kama unanielewa. Wangefanyaje? Wangempuuzia Esther au wangenyimwa kuona Esther ni daraja lao. Oh. Wangeishia kwenye bonde la uvuli wa mauti wapoteketea hapo. Lakini kwa kuwa walijua. Haleluya. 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 Amen. Sikiliza, kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Daudi. Sema Daudi. Sio Daudi huyu wa kanisani, Daudi wa Biblia. Mungu wa milele asifiwe. Huyo Daudi, nyumba ya Yese ilikuwa haijapewa kumjua. Alikuwa amefunikwa bado. Sema alikuwa amefunikwa bado. Majira ya Mungu yakamfunua. Daudi alikuwa amefunikwa. Wangejua Daudi ni nani wasingemtuma machungani. Majamaa yamekaa nyumbani. Daudi yuko anachunga kondoo. Anachunga maberuberu, ana harufu ya maberuberu huko shambani. Wale familia walikuwa maskini. Sijui kama walikuwa na ng'ombe. Mbona ndugu yake anamwambia wale kondoo wachache umemwachia nani? Mbona hataji hata ng'ombe? Wangejua ile ndio daraja la kuwatoa kwenye umaskini na aibu. Wangenyenyekea. Haleluya. Wao wamekaa zao wapi? Nyumbani. Vita ikatokea katika Israeli. Mfilisti mmoja anaitwa Goliath akawachanganya vichwa mpaka Sauli mfalme naye akachanganyikiwa na ile vita. Wamenyimwa kumuona wa kuwasaidia. Kaka zake Daudi wako vitani. Kaka zake Daudi wako wapi? Wako vitani. Na Israeli wote wako wapi? Vitani. Wanapigana, wanapigana. Wakimwona Mfilisti katokea, huyu wote wanaume wanalaza mshale. Wanaume wote wanalaza nini? Mshale. Mbio wanakimbia. Yese hajui kwamba Daudi alipakwa mafuta ndiye atawapigania, anajua tu alipakwaga nini? Mafuta. Ila itatokeaje? Hajui. Akamwambia, sasa mwanangu Daudi, hebu chukua mikate na siagi na zabibu, hebu chukua hii vitu hapa, pelekea ndugu zako huko vitani. Daudi akaenda churu chunguru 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 akawapelekea. Daudi akafunuliwa, huyu Goliati ni daraja la kuvuka kwako. Leo ndo siku unatoka machungani, tumia hili daraja. Haleluya! Lakini ndugu zake wamefunikwa wasijue Daudi ndo daraja la kuvuka kwao. Wanamuuliza, sasa we tunajua hila ya moyo wako na kiburi cha moyo wako, wale kondoo wachache umemwachia nani? Unafanya nini hapa? Tunajua umekuja kuviangalia vita. So nimekuja kuviangalia vita, mimi ni daraja, vukeni mtoke kwenye bonde la uvuli wa mauti. Huyu Mfilisti anawatishia kifo, ni saa ya kutoka mautini. Hawajui, wanaendelea kumwambia. Na yani angewaambia ndugu zake, umaskini leo kwa nyumba ya babangu, kwamba mimi ndo daraja la kuwatoa kwenye ile maisha ya kondoo yasiyokuwa hata na punda na mbuzi na ng'ombe. Leo ndo tunatoka kwenye ile maisha ya shida. Lakini hawajui, wanalumbana na daraja la kuvukia. Sijui kama wananielewa. Ye Daudi kwa upande wake alifunuliwa Goliati ni kivuko chake. Sijui kama wananielewa. Mungu wa milele asifiwe. Daudi akasema simuogopi, naona daraja, sioni Goliati.
Sioni Goliati, naona daraja la kwenda ikulu. Haleluya! Akamwambia, we Goliati, hey, unanijia mimi kwa mkuki na fumo, mimi nakujilia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, huyo uliotukana majeshi yake, nakujilia leo. Mungu atakata kichwa yako. Haleluya! Jamaa karusha kombeo nywi nywi, hyu, kamalizana na Mfilisti daraja. Hey, Israeli wakasema huyo mtu yuko wapi? Huyo Daudi yuko wapi? Sauli akamwambia njoo kule katika meza ya ikulu. Haleluya! Toka hapo, yani hyu, maisha yake yakatoka kule, na ndugu zake wakapata heshima, maana aliambiwa watakuwa huru wao nambari ya baba yao katika Israeli, si ni ndio? Wale walikuwa hawajaona jamaa amekuja kututoa kwenye bonde la uvuli wa mauti, hawajaona hili ni daraja, wanaona tukaja kuangalia vita. Mungu wa milele asifiwe. Na inawezekana Yese alikuwa anasubiri nyumbani, mbona Daudi kachelewa? Mbona kachelewa? Mbona kachelewa? Baada ya muda mfupi habari zimebadilika, historia imebadilika. Yese anaambiwa mwanao kapewa kukaa pamoja na mfalme. Filisti uliyosikia habari zake na kuondoa amani ya watu wa Israeli ameuawa, na aliyemtoa kichwa chake ni Daudi. Yese anashangaa, nilimtuma apeleke mikate, nini kimeenda kutokea? Roho wa Mungu anamshuhudia mafuta aliyopakwa na Samueli kwamba Mungu amemtia mafuta ya mfalme katika Israeli. Mwambie jirani yako, rafiki yangu, mambo yako yamefunikwa na adui kwa sura ipi? We ni yule kina Eliabu ndugu zake Daudi, wanaoona mtu amekuja kwa hila, kumbe mtu hajaja kwa hila, amekuja kuwasaidia. Haleluya, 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 amen. Ngoja nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha mengine yanahitaji Mungu afungue watu, maana kuna watu hawaelewi. Kuna watu wafanyaje? Zamani, sijui siku hizi, zamani hizo huko, sijui niseme ni nchi gani, huko zamani hizo, huko nchi hiyo, huko watu walikuwa hawataki umeme, wanasema itachoma nyumba zao. Hawataki umeme, wanasema ni kitu kibaya, hawapendi. Sijui kama unanielewa. Hawataki mabati, wanasema mvua ikinyesha inawapigia kelele. Muulize Daudi atakuhadisia. Haleluya! Wanataka tu kuwezeka nini? Makuti. Mzee anasema mvua ikinyesha atampigia nini? Kelele. Kwa hata ungemwambia uzuri wa nyumba ya bati hakuelewi, ungemwambia matumizi ya umeme hakuelewi, umweleweshe hakuelewi. Sijui kama unanielewa. Lakini ugali wanataka kula. Mwambie jirani yako, ugali wanataka kula na matibabu wanataka. Wamesahau kwamba mashine umeme itasaidia mashine ya kusaga unga. Wamesahau ya kwamba umeme utasaidia mashine kupima magonjwa yao. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa giza ulifunika fahamu zao, fikra zao zilipofushwa, zilifunikwa. Sijui kama unanielewa. Lakini wale ambao waliofunuliwa wakajua umuhimu wa vitu hivyo, wakakubaliana na mabadiliko. Mwambie jirani yako, unaelewa? Unaelewa? Mungu wa milele asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu akufunulie katika jina la Yesu aliye hai. Unaelewa? Inawezekana umehangaika hangaika na mambo mengi, lakini kumbe tu Mungu akifunua jambo moja, mema yako yanapatikana. Sijui kama unanielewa. Mungu akifunua nini? Jambo moja, mema yako anafanyaje? Yanaonekana. Sijui ni eneo gani la maisha yako adui amelifunika, sijui. Lakini nachojua Mungu amelituma neno lake ili akufunulie. Afunue upate upenyo katika jina la Yesu. Binti unanisikia? Kijana unanisikia? Haleluya. Siku moja nilikuwa naombea binti mmoja mrembo sana na ana neema nyingi sana, mrembo sana. Mungu amembariki kwa elimu, Mungu amembariki kwa mali, Mungu amembariki sana. Anambia mchungaji, niombee niolewe.
Nikamuuliza, sasa wewe kama wewe hivi ulivyo umekosa mume hawakuoni? Akasema waliwahi kuonyeshwa kwenye ulimwengu wa roho kavalishwa kichwa cha ng'ombe. Nikasema kwa hiyo wanaume wakipita waonagi uzuri ulionao, mimi ndo nimeona. Hawakuonagi unavyoonekana, wamekuvalisha kichwa cha ng'ombe. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Mwingine hata hana hiyo sura, hana huo mvuto, hana huo muonekano, lakini kaonekana yeye. Nikamwambia shida nini? Akasema amnaga mtu ambaye hajaoa anayemtaka. Wanaume wote wanaomfuata ni waume za watu. Maanake adui kamfunika kwenye eneo la ndoa, lakini la zinaa kamwachilia aonekane. Angalia jirani yako, mwambie rafiki yangu, Mungu akufunulie kila ulikofunikwa, vyovyote adui alivyokufunika, Mungu akuondolee hizo hali za kufunikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Uonekane vile Mungu anataka uonekane. Nyota yako iondolewe kufunikwa na adui. Uchumi wako uondolewe kufunikwa na adui. Biashara zako ziondolewe kufunikwa na adui. Njia za kufanikiwa kwako ziondolewe kwenye kufunikwa na adui. Milango ya mema yako iondolewe kwenye kufunikwa na adui. Inawezekana unaona uko jangwani, lakini Mungu hakuoni jangwani. Mungu anakuona umesimama juu ya mikondo yenye mito yenye maji mengi. Bwana afunue, aondoe hicho kilichofunika, ili usilione tena jangwa, uone chemichemi ya maji yasiyopungua na ustawi uliotukuka. Upewe kustawi, upewe kustawi katika jina la Yesu aliye hai. Unanielewa? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, hujajifunza wale wanaofanya biashara za madini. Hivi anachimbwaga mjini au anachimbwaga huko maporini? Maporini. Tena sijui kwa nini hapaotagi miti mizuri. Hapanaga kijani, mara nyingi ni jangwa, si ndio? Au hujaona? Angalia huko Simanjiro, mahali madini yako. Si ni vichaka vya miiba vifupi vifupi ndio viko huko? Ukiangalia Mererani, jua kali, jua kali. Nenda Singida. Mahali hata ukipangalia hivi kama Mungu hajakufunulia mema yako upataki. Mungu funua mema yangu kwa damu ya Yesu. Yawe wazi mbele yangu. Na mtu anakwambia mimi huko sipataki, sehemu fulani sipawezi. Alafu nakuta ndo mema yako yako. Shida adui amefunika usione. Hata sasa unatafuta duka la biashara, Mungu akusaidie. Upewe kuona mahali mtego unatakiwa kutegwa. Sio kila mahali pa kutegesha. Nimesemaje? Wanafunzi wa Yesu walivua, walivua, wakavua, hamna samaki. Wakavua usiku kucha, hamna nini? Usiku wa manane Yesu anaingia kwenye chombo. Anawaambia tweka hata kilindini. Alafu anafika anaambia shusha nyavu. Anaambia Bwana mkubwa, tumevua usiku kucha, hamna chochote. Yaani kwa kifupi wanataka kumwambia sisi ni wazoefu wa kuvua samaki, wewe utatuambia nini? Hapa hamna kitu, upepo ushawavuruga samaki. Hawapo, hawapatikani hapa. Hawakujua Mungu yaani anachoona Yesu wao hawaoni, wao wamefunikiwa wasiaone. Yesu alijua wako kilindini. Yesu alijua wako wapi? Wao walikuwa hawajaenda kilindini. Wangekuwa kilindini Yesu asingewaambia tweka hata kilindini. Mwambie jirani yako Yesu anajua kilindini. Mahali pa kutega biashara, mahali pa kutega wateja, mahali pa kutega pesa, mahali pa kutega mema yako. Yesu anajua. Mwambie akufunulie. Hata kama adui amefunika, Mungu afunue. Amen. Aliwaambia tweka hata kilindini. Tupa nyavu, anajitetea, mwisho wakakubali wakatweka. We. Samaki sio wa mchezo. Walipata samaki wengi sana. Mpaka jarife linataka kukatika. Na chombo kinataka kuzama. Wakavuta, wakawaita na wenzao, njooni, njooni.
Haleluya. Umenielewa? Mwambie jirani yako, hivi kazi unayofanya au biashara unayofanya umetweka hata kilindini au uko mahali samaki hawaingii? Mwambie Mungu afunue kila namna ya kufunikwa. Adui aliyofunika usione mema yako, kwa damu ya Yesu. Upewe kuyaona kilindini mahali yalipo. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka uruhusu utukufu wake juu ya maisha yako. Mungu anataka yafunue mema yako yaliyofunikwa na adui. Haleluya. Haleluya. Amen. Wakati Mungu ananifundisha hili somo, nikiwa kwenye maombi juzi, nikaona jambo. Nilishangaa sana. Nilishangaa. Sijawahi kuonaga hiyo picha. Ni picha mara ya kwanza niliona. Unajua niliona nini? Ulishaonaga kwenye milango ya biashara au petrol station yale maandishi yanapita karibu tena, welcome. Ulishaonaga yale maandishi yanapita tititi? Ulishayaona? Nikaona maneno yanapita mbele ya uso wa mtu. Haonekani, kinachoonekana ni yale maneno. Nikasema shuu, nikaanza kuita damu ya Yesu ikaondoa hayo maneno na matamko. Lakini lilikuwa jambo la miaka, yani kama huyo mtu alinenewa akiwa mdogo. Alinenewa akiwa mdogo. Sasa yamemfunika, haonekani. Nikawa namwombea sasa, naita damu ya Yesu iondoe hayo maneno yaliyonenwa yakamfunika asionekane. Naita damu ya Yesu yafute, naita damu ya Yesu yaondoe. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu ana siri wewe. Kaa na Mungu akufunulie usiyoyajua. Si unaona kama ile huyo mtu asingekaa ajue? Asingekaa ajue. Nilionyeshwa akiwa mdogo alisemelewa maneno yanapita mbele ya uso wake. Yaani unamuona kwa shida, yale maandishi ndio yanayofanyaje? Yanaonekana. Yanapita titititi mbele yake. Yeye yuko kwa nyuma na yanapita eneo la uso wake tu. Pi, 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 pi. Haonekani. Mungu akaniambia maneno aliyosemelewa akiwa mdogo ndio yamemfunika asionekane. Raboshaka rabashanta koroboyanda rabosaya. Naita damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai iliyomwagika pale msalabani Kalvari ishuke kwenye uso wako, robo shaka rabasaika, ifute kila maneno yaliyosimama mbele ya uso wako, yanayozuilia kibali chako, yanayozuia usionekane. Kwa damu ya Yesu na yafuta rabo shaka rabasaika robo yandariposa rima shantarabosa ya kila roho ovu na nguvu ovu inayotenda kazi nayo matamshi kinyume chako kwenye kuonekana kwako, na itia damu ya Yesu juu hizo roho ovu na nguvu ovu, toke na maneno yake juu ya uso wako. Rima shantarabosaya korobo shaka rabayanda riposa rima shantarabosaika rimayanda rabasaika. Kwa damu ya Yesu takasike na nafsi yako itoke nyuma ya hayo maneno yaliyoka mbele ya uso wako, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Na utukufu wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, utukufu wa Mungu aliye hai uje juu ya uso wako uonekane katika jina la Yesu. Amen. Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa. Hebu muinue Mungu aliye hai. Mwabudu Mungu aliye hai. Inua sauti yako mbele za Mungu aliye hai. Ni saa ya Mungu kuondoa namna zote za kufunikwa.
Zilizokufunika. Adui amekufunika kwa namna ipi? Mungu aliye sirini anaona. Mungu aliye hai aliye sirini anajua. Mungu anakutoa kwenye namna zote za kufunikwa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hebu mwambie Mungu, nakushukuru kwa kuwa umekusudia kunifunua saa hii nilikofunikwa. Nakushukuru Mungu maana umekusudia kunifunua nilikofunikwa sasa. Asante Mungu maana umekusudia. Mshukuru Mungu kabla hajatenda mambo makubwa. Onyesha moyo wako kukubaliana na utukufu Mungu aliyokusudia kuudhihirisha kwako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Rabo shakarabashanta rabo yandariposa rima shanta rabosaika korobo shanta, kwa jina la Yesu. Omba. Shukuru Mungu, shukuru Mungu.
Nasema asante, nasema asante, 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 nasema,
Nasema asante,
oh, nasema,
nasema asante, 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 asante.
asante, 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 nasema,
Nasema asante,
nasema,
nasema asante, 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 asante.
asante, oh,
Inua mikono yako juu mbele za Mungu aliye hai. Sema, ninaitia damu ya Yesu aliye hai juu ya namna zote za kufunikwa ambazo adui amenifunika nazo katika kichwa changu, juu ya karama na vipawa Mungu alivyonipa, juu ya huduma Mungu aliyonipa, juu ya uchumi wangu, juu ya mawasiliano yangu na Mungu, juu ya utashi wangu, juu ya fikra zangu, juu ya kumbukumbu zangu, juu ya biashara zangu, juu ya nafasi yangu, juu ya kazi yangu, juu ya kampuni, juu ya miradi yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya uso wangu, juu ya kila kitu changu. Naita damu ya Yesu aliye hai juu ya namna zote za kufunikwa, na amuru ziondoke kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Namna zote za kufunikwa na adui, na amuru zijivue, ziniachilie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Namna zote za kufunikwa na adui ziondoke kwangu, ziondoke kwenye hatima yangu, na amuru zijivue, ziachilie hatima yangu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Namna zote za kufunikwa na adui zilizofunika njia ya kufanikiwa kwangu na milango ya mema yangu, hizo namna za kufunikwa na adui za namna yoyote, na amuru zijivue, ziachilie njia za kufanikiwa kwangu, ziachilie milango ya mema yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Namna zote za kufunikwa adui alizofunika mema yangu, na amuru ziondoke, zijivue kwa damu ya Yesu, ziachilie mema yangu, ziachilie mema yangu, ziachilie Karabashanta. Inaamuru namna zote adui alizokufunika nazo zijivue, zikuachilie. Hata unayefuatilia ibada kwa njia ya mtandao, namna zote adui alizokufunika nazo naamuru zijivue kwa damu ya Yesu. Haijalishi umefunikwa na mizimu ya kwenu, umefunikwa na nguvu ya uchawi wa kwenu, umefunikwa na nguvu ya ushirikina wa washirikina, umefunikwa na hila za waganga wa kienyeji, haijalishi umefunikwa na utendaji kazi wa kifrimasoni, na amuru hizo namna zote za kufunikwa na adui zijivue, zikuachilie kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Zijivue, ziachilie nyota yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Zijivue, ziachilie kibali chako. Zijivue, ziachilie uso wako kwa damu ya Yesu aliye hai. Zijivue, ziachilie mikono yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Zijivue kwenye kila chanzo cha mapato yako. Namna zote za kufunikwa adui alizofunika nazo vyanzo vyako vya mapato, na amuru zijivue, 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 zijivue kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Korobosha karabayanda, korobosha ntarabosaika, rimayanda riposa, rima shantarabosaika, korobosha karabayanda. Namna zote za kufunikwa na adui zilizofunika huduma yako, zilizofunika karama na vipawa Mungu alivyokupa, na amuru hizo namna za kufunikwa na adui zote zijivue kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Namna zote za kufunikwa adui alizofunika nazo muonekano wako, naamuru zijivue, naamuru zijivue, ziondoke kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Namna zote za giza zilizofunika using'ae, naamuru zijivue, ziondoke kwenye biashara zako, ziondoke kwenye miradi yako, hiyo mauti iondoke, haya mapoza aliyofunika yaondoke kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Oraboshaka, haya madaraja yaachiliwe. Namna zote za kufunikwa na adui zilizofunika madaraja ya kuvuka kwako, zilizofunika raboshantarabayanda, hizo namna zote zijivue, ziachilie madaraja ya kukuvusha ambayo Mungu ameamuru ya kuvusha kwa jina la Yesu. Haya madaraja ya kuvuka kwako, ya kukuvusha, yaliyofunikwa na adui, naamuru adui ondoka, achia, achia hizo namna zote za kufunikwa kwa haya madaraja, naamuru zijivue, naamuru zijivue kwa damu ya Yesu. Omba, omba, kataa maisha ya giza, kataa maisha ambayo Mungu hajakupa. Mungu hafanyi kwa sababu mimi naomba peke yangu. Amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amebarikiwa mtu yule amtegemee Mungu. Omba kwa kinywa chako, hujachoka na maisha shetani aliyokutesa nayo. Koroboshakarabashanta, omba katika jina la Yesu aliye hai. Omba, omba, omba. Raboshaka, namna zote za kufunikwa kwa madaraja ya kukuvusha ambazo adui amefunika, na amuru zijivue kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Wamefunika nafasi yako ili usiione, ili usiikalie, na amuru namna zote za kufunikwa kwa nafasi yako ziondoke, zijivue, ziondoke kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Shangilie Mungu aliye hai. Haleluya. Amen. Kila namna za kufunikwa ziondoke kwako kwa damu ya Yesu. Sema namna zote za kufunikwa ambazo adui amefunika nafsi yangu kwa matamko magumu, kwa manuizo ya namna zote, kwa hila za namna zozote, naamuru zijivue kwa damu ya Yesu. Naamuru ziondoke, ziachie nafsi yangu, ziondoke, zijivue, ziondoke, zijivue, ziondoke kwa damu ya Yesu aliye hai, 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 kwa damu ya ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata kama mauti imekufunika, naamuru ijivue, iondoke kwa damu ya Yesu aliye hai, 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 katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Pigie Mungu aliye hai makofi na vigelegele. Amen. Sema namna zote za kufunikwa na adui zilizofunika macho yangu ya rohoni na masikio yangu ya rohoni, naamuru zijivue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ziondoke, zijivue, ziondoke kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema namna zote za kufunikwa na adui zilizofunika fikra zangu, utashi wangu, kumbukumbu zangu, ufahamu wangu, na amuru hizo namna za kufunikwa na adui zote zijivue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, zijivue, ziniachilie kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Pigie Yesu makofi. Namna zote za kufunikwa na adui zilizofunika uwezo wangu wa kupokea taarifa na uelewa wangu, hizo namna za kufunikwa na adui na amuru zijivue, ziachilie uelewa wangu, ziachilie uwezo wangu wa kupokea na mtazamo wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, zijivue, ziniachilie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa kuona hasi mahali natakiwa kuona chanya. Namna za kufunikwa na adui zilizonitesa nikaona hasi mahali Mungu alitaka nione chanya, na amuru hizo namna za adui ziniachilie kwa damu ya Yesu, zijivue, ziniachilie kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Haleluya. Yesu ni Bwana. Ameshinda vita, amekufunua mahali adui alikufunika. Oh, haleluya. Sasa wale Mungu aliotaka waonekane katika taifa na katika mataifa. Oh, rabo shakaraba shanta. Ni saa kutoka mahali adui alikokufunika usionekane. Sema namna zote za kufunikwa na adui kunizuia nisionekane kitaifa na kimataifa, hizo namna za kufunikwa na adui na amuru zijivue kwa mamlaka ya jina la Yesu, ziondoke, ziniachilie, ziondoke, ziniachilie, ziondoke, ziniachilie kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Haleluya.
Sema namna zote za kufunikwa na adui kwenye njia Mungu alizoamuru kuniinua kitaifa na kimataifa, hizo namna za kufunikwa na adui kwenye hizo njia zangu na hiyo milango Mungu aliyoamuru, naamuru hizo namna za adui zijivue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ziachilie njia zote na milango yote iliyoamriwa na Mungu kuinuliwa kitaifa na kimataifa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mema yangu yaliyofunikwa ili nisiyaone na kuyapata, kila namna ya kufunikwa kwa hayo mema adui aliyofunika, na amuru zijivue namna zote za kufunikwa zilizofunika hayo mema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mema yangu yaachiliwe, nafasi yangu iachiliwe, kila namna ya kufunikwa iondoke kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Namna zote za kufunikwa zilizofunika mema, zilizofunika nafasi kupitia hila ya adui, na amuru hizo namna zote za adui ziondoke, ziachilie hayo mema yaonekane na yapatikane, ziachilie hiyo nafasi ionekane na ipatikane kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Inua mikono yako juu mbele za Mungu aliye hai. Sema, e Mungu uliye hai, ninaiita nuru ya mbinguni na utukufu wako juu ya kila maeneo ya maisha yangu na mema yangu na njia za kufanikiwa kwangu na milango ya mema yangu na madaraja yangu na huduma yangu na kibali changu na kipawa na karama na nyota yangu na muonekano wangu na kila kitu changu. Utukufu wako Mungu ufunike, nuru ya mbinguni ifunike. Utukufu wako Mungu uliye hai uchukue nafasi. Nuru yako Mungu uliye hai ichukue nafasi tangu sasa katika jina la Yesu. Omba, omba, omba. Rabo shaka rabayanda horobo yanda riposa. Omba, maisha ni yako rafiki yangu. Ukichagua hayo Mungu atakupa hayo hayo. Ukikataa hayo Mungu ana mengine mema aliyokukusudia. Kuri ya Masaya, shetani hapapaswaki. Mfalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Omba. Rabo shantarabayanda robo yanda rabo saika. Mungu weza wako ukatambulikane, weza wako ukaonekane, tukufu wako ukadhihirike, nuru ya mbinguni ichukue nafasi katika jina la Yesu. Yakafunuliwe yote mema ambayo adui alikuwa ameyafunika. E Mungu, tukakuone katika jina la Yesu aliye hai. Hata wale ambao walitakiwa kuonekana ili wafanikiwe na hawajaonekana, sasa wakapewe kuonekana katika jina la Yesu. Biashara zao zikaonekane, nafasi zao zikaonekane. O rabo shakaraba shantaraboyanda, wakaonekane wakaolewe katika jina la Yesu aliye hai. Kuria masaya riposa rabo yanda riposa rima shantarabosa korobo shakarabayanda, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu, nafunga malipizi na kisasi ya vita patiliza, wala adui atakomoa wala kufuatilia popote. Nimeufunga ulimwengu wa giza, una mamlaka katika jina la Yesu aliye hai. Sante Mungu kwa uaminifu wako. Sante kwa neema pekee uliyotutendea. Mshukuru Mungu. Jifunze kuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu. Inua sifa na shukrani ya maneno ya kinywa chako mbele za Mungu aliye hai. Mungu, asante kwa uaminifu wako. Kama sio wewe ufunuaye mambo ya siri, nani angetusaidia Bwana? Pokea sifa Mungu uliye hai. Asante kwa uaminifu wako. Asante hata kwa wale ambao wanapewa kuipata njia ya kutoka mahali pagumu walipokuwa, kama ulivyompatia Israeli kuiona kaskazi yake. Rabo shanta rabayanda, katika jina la Yesu pokea sifa Mungu uliye hai. Pokea utukufu Mungu mtakatifu katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu uliye hai. Asante maana umetenda. Nakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako, na kila mmoja aseme amina yenye nguvu.
Amen. Mungu ametenda mema. Haleluya. Na unaifuatilia kwa njia ya mtandao, usiache kuomba, ng'ang'ana na hicho kipande vizuri mpaka umeuona utukufu mkubwa wa Mungu aliye hai. Na pia ukumbuke kuambatanisha maombi yako na sadaka yako katika jina la Yesu aliye hai. Namba za sadaka utaziona kwenye Mpesa ya kanisa, imeandikwa huduma damu ya Yesu, ziko kwenye mtandao. Oh, haleluya. Amen. Pigie Mungu aliye hai tena makofi na vigelegele kwa shangwe kubwa. Ongeza, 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 ongeza.